Mvua zetu hii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi haziendi vizuri. Serikali ndio maana imejikita kwenye kilimo cha uhakika. Gari ile unaiona, kilimo cha umwagiliaji ndiyo kilimo chenye uhakika. Tunakwenda kuwa na uhakika wa chakula Kongogo, ili tuzungumzie habari ya utajiri. Leo katika hali ya kawaida, ndugu zangu, naomba twende pamoja. Eka moja iwe ya mbuga iwe ya nini, ukilima na mvua ikakubali, unavuna gunia ngapi? 5 mpaka 6. Kwa bei ambayo huwa tunaanza nayo, mahindi huwa yanauzwa bei gani? 30,000 mpaka 50 tuipe. Maana yake utapata kati ya laki na 20 50 mpaka 300,000 kwa hiyo ekari moja. Twende kwenye mpunga, ekari hiyo hiyo moja imeongezewa thamani sasa. Serikali wamekuja wamechakata, mpango umekaa vizuri kwamba tunakwenda kulimia wapi. Wataalamu wakatuelekeza sehemu ya kulima ni lazima iwe maeneo ya huku. Tukakubaliana kwamba sasa hawa wenzetu walioko pale tutakwenda kushare, tutachanganya mawazo, tutaweka thamani na mwisho wa siku mashamba yao yataongezewa thamani na tutalima nao bila kumbugudhi mtu, bila kumhamisha mtu, bila kumnyang'anya mtu ardhi yake. Na niendelee kusisitiza, hakuna atakayenyang'anywa shamba, ila tunakwenda kuongeza thamani ya eneo lako na mwisho wa siku liwe eneo lenye thamani. Ekari hiyo moja ya mpunga ukiilima vizuri ikastawi, kwa wale ambao walishawahi kulima tu hata kwenye mashimo ya kawaida hapa, mnapata kiasi gani? Gunia 30. Tuchukue bei ya leo ya mpunga leo, maana yake kwenye gunia 30 una milioni 3 mpaka 4, kutoka kwenye 15,000 20 mpaka kwenye milioni kadhaa. Kwa hiyo ni namna ya serikali ambavyo inakaa na kuweka utaratibu.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.